Sherehe ya ndoa ghali zaidi kuwahi kufanyika duniani. Kwa mujibu wa ripoti, gauni tu alilovaa binti huyo kwenye sherehe liligharimu kiasi cha euro 517,200, sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1 na milioni 218. Lakini wakati gharama hizo kubwa zikitumika kugharimia sherehe ya harusi huko nchini Urusi, nchini Kenya vijana wawili wanaingia katika uhusiano wa kimapenzi. Baada ya kukaa katika uhusiano huo kwa zaidi ya miaka 3 huku mapenzi yao yakinoga, Wilson na Ann wakaamua kuanza kuchangisha michango ili kufanikisha ndoa yao kwa ajili ya kuhalalisha uhusiano wao. Hata hivyo, kwa zaidi ya mara tatu wawili hao walilazimika kuahirisha ndoa yao kutokana na kukosa michango, lakini bado haikuwa kikwazo kwao mpaka pale walipoamua kufunga ndoa iliyogharimu kiasi cha shilingi 100 za Kenya pekee, sawa na shilingi za Kitanzania 2153.
Wedding yangu yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ilitumia shilingi 100 ya pete.
Tukio hilo lilivuta hisia za watu wengi nchini Kenya, huku wawili hao wakiendelea na maisha ya kawaida tu baada ya ndoa, kwani hapakuwa na shamra shamra wala karamu maalum iliyoandaliwa.
Huo usiku yani tulirudi kwa nyumba tukakaakaa, masaa ya kuendea dina ikafika na tulikula ugali na sukuma tu.
Baadhi ya Wakenya walioguswa na upendo huo wakapongeza pendo hilo ambalo haliongozwi na misingi ya fedha, na kwa kushirikiana na makampuni mbalimbali ya harusi wakajitolea kugharimikia sherehe kubwa ya harusi kwa wawili hao iliyofanyika juzi siku ya wapendanao, huku ikiwa kifahari kwa kiasi cha ndoto ya binti yeyote. Wilson na Ann waligharimiwa kila kitu katika sherehe hiyo na kutoka pete za shilingi 50 kila moja, na sasa wanavalishana pete za dhahabu kiasi cha kuwafanya washindwe kuzuia hisia zao. Mbali na kuandaliwa harusi hiyo, Wilson na Ann wametunukiwa shamba la kilimo cha kisasa, fungate kwenye hoteli ya kifahari, na baada ya sherehe ya juzi walitarajia kwenda katika fungate nyingine mjini Dubai.
Fungate Dubai.